Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuchu DVOICE pamoja na kaka wa Diamond Platnumz wanamuita Ricardo Momo. Kaka wa Diamond Platnumz wanamuita Ricardo Momo. Yakaja akasema pia kwamba utasemaje watu kwamba utasema watu ila huu mwezi bwana tutaona mengi walai. Kwamba hawa watu utasema ni watu kweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanavovaa mionekano yao na nini. Huyu hapa anasema eti ukiwaona unaweza ukasema hawa kweli ni watu. Lakini huyu hapa yeye aamini kuwa okay. Kwa hiyo hapa yeye anajua hawa watu sio watu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasema Zuchu's enemy. Anasema kwa nini unamchukia sana Zuchu wewe? Anasema kwamba hate go kill you one day because Zuchu is the love of life. Diamond Platnumz for life. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema ila Zuchu bwana, hizo nguo zinamtoa bwana. Kwa sababu kwamba mimi nikajua Zuchu na DVOICE ni mtu na mke mwenzake. Akasema pia kwamba wanaiabudu Ramadhani, wakimaliza wapande jukwani wavae vimini. Yakaja akasema kwamba wewe unaabudu nini huko uliko? Anasema kwamba huko humu kuwachamba watu, angalau wao wana hata haya ya kuheshimu mwezi Ramadhani. Vipi kuhusu wewe? Yakaja akasema Zura, mashallah, mwezi wa toba, kwa sababu kwamba Zuchu the queen, Zuchu kipenzi chetu, bravo Zuchu umependeza, kwa sababu kwamba ukiona mengi funga macho uone machache. DVOICE hizo nguo na yeboyebo vipi? Yakaja akasema ila Zuchu kapendeza mno, Zuchu amewaka, kwa sababu kwamba DVOICE yupo kama nguzo za TANESCO. Kwa sababu kwamba mimi nikajua Zuchu na DVOICE ni mtu na mke mwenzake jamani. Kwa sababu kwamba yani mimi na hiyo miwani waga inanitisha. Yakaja akasema pia kwamba naombeni msinitafasiri vibaya na sijawahi kucomment page yoyote ya udaku, ila hii page imenishtua na kunichekesha. Point. Mavazi ya Zuchu na DVOICE nikajua mtu na mke mwenzake. Nilijua DVOICE mke wa Momo, so mtu na dada yake, mke mwenzake wameamua kuvaa sare. Jamani, yani watu ni wapumbavu hii dunia. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo shoga yako kila akivaa baibui ina miwani ya rangi yake. Yakaja akasema ni superstar. Kwa sababu kwamba subiri Idi pili Allahumma. Okay, hapa naona ameandika Kiarabu. Yakaja akasema kwamba usikute watakupungia mkono peponi. Jiombee huku Insta kwenye peji za umbea. Anasema kwamba hawafanyaje wewe malaika. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kama sio watu kwamba kama sio watu hata wewe sio mtu. Yakaja akasema kwamba kwani wadudu hao jamani si ni watu? Yakaja akasema wacha wivu, wivu utakuwa labda mdudu ni wewe. Yakaja akasema kwamba DVOICE du, kwa sababu kwamba Dazuchu amependeza. DVOICE akacheka. Kwa sababu kwamba Zuchu kama mweupe, kwa sababu kwamba kwa DVOICE tutaona mengi, ila hii ndio maana halisi ya Aswasuna. Yakaja akasema pia kwamba ila Zuchu ana maana gani huyo? Andika by the way, sijui Kifaransa hiki. Yakaja akasema kwamba sio watu kwani ni mbwa. Yakaja akasema pia kwamba mimi kwa kweli DVOICE kwa nini anavaa sare na Zuchu? Naona bwana huyu akaja akasema kwamba huyo DVOICE huwa ananifurahisha sana. Kwa sababu kwamba kwani Abduli kaka wa Noeli siku mbili tu ashaanza kumwiga mapozi ya kusimama. Yakaja akasema pia kwamba shogangu amependeza kweli kweli Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba filter tu zambeba huyo. Anasema kwamba ila hana uzuri wowote. Yakaja akasema wewe tumia pia. Huyu akaja akasema kwamba wewe una uzuri gani? Anasema usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mzuri basi olewa. Yakaja akasema pia kwamba wacha wivu mpumbavu wewe.
Anasema kwamba ndo maana unafokolewa na vibabu vya kizungu. Wanamjua sijui. Yakasema pia kwamba haya, tuoneshe uzuri wako, wewe uko wapi? Kwa sababu kwamba sema mnajuana nyie ambao sio wazuri mwenzako mpaka mnafanana. Yakaja akasema pia kwamba chuki ni hatari mno. Ukiwa na chuki ni kitu kimoja kibaya sana. Yakaja akasema tunaomba picha ambayo hana filter, alafu hapo ndipo tuanze kumsifia. Yakaja akasema wewe weka ya kwako tuone, kama unataka kama utakuwa mrembo. Naona bwana, so hapo anamwambia kuwa kama anahisi Zuchu anatumia filter basi na yeye atumie ili watu waone kama atakuwa mrembo. Yakaja akasema turiza komwe huko. Yakaja akasema kuja unitulizie. Yakaja akasema wacha kushobokea comment za watu, mbuzi wa hedi wewe. Yakaja akasema kondoo wewe, natumia bando lako kwani? Yakaja akasema haya, bando lako kwenye comment yangu umefuata nini? Kwa sababu kwamba nataka uposti na hiyo filter halafu utokee mrembo kama Zuchu, pumbavu. Yakaja akasema Ramadhani ikiisha, tunarudi kule kule kwenye vichuchu. Yakaja akasema kwa sababu hawezi endelea, hawezi kwenda kwenye show kuimba nyimbo za mapenzi na nguo za stara. Kwa sababu kwamba hata wewe ukivaa vichupi pia utapendeza zaidi yake. Yakaja akasema okay, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kwenye show akawa anaimba huku amevaa nguo za stara, anaimba nyimbo za mapenzi. Nadhani inawezekana eh? Hamna msanii ambaye anavaga nguo fulani za stara alafu ana sema tu kwa vile mimi akasi kalili majina, lakini wapo ambao wanaimba nyimbo za kidunia tu hizi, kwa sababu kwenye Bongo Flava sidhani hapa Tanzania wote wanavaga hivyo hivyo vichupichupi. Kwa hiyo duniani huko mimi nadhani wapo ambao wanaimba nyimbo za kawaida na wanavaa stara.